Hadithi fupi ni hadithi ya nyumbani. Nyumbani Nanenane Nzuguni, fahari ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kutoka juu angani, kwenye anga la Dodoma liko wazi kwa sasa. Jua linamulika kwa upole, likiangaza dhahabu ya ardhi ya Nzuguni. Kamera ya angani inateremka taratibu juu ya eneo la Nanenane Nzuguni, mahali palipopewa jina la heshima, nyumbani. Hapa ni nyumbani panapoonekana kama mji mdogo hivi uliojengwa kwa lengo moja tu, kuonyesha uzalendo katika kazi za mikono ya Watanzania. Mahema unayoyaona meupe na rangi ya kijani yanapangwa kwa mpangilio wa kuvutia mno. Ni njia pana na usafi zinaunganisha banda moja hadi jingine, kila moja likiwa lina simulizi yake, hadithi za mafanikio, juhudi na ubunifu wa sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo. Maonyesho yanayoonekana si ya kawaida, ni taswira ya mapinduzi ya kijani. Banda la kilimo linaonyesha teknolojia mpya ya umwagiliaji, uzalishaji wa mbegu bora na matumizi ya kidigitali kwa wakulima. Eneo la uvuvi lina mabwawa ya mfano, teknolojia ya ubunifu wa samaki na uhifadhi wa samaki kwa njia rahisi. Na vijana hapa wabunifu wanaonekana wakitoa namna bora ya utengenezaji wa boti na vifaa vya kisasa. Banda la mifugo linang'ara kwa mifugo bora ya maziwa, majosho ya kisasa na uzalishaji wa mali unaotetemeka, utafiti na wa kitaalamu. Kwa juu watu wanatembea kwa furaha, watoto wakipiga picha, viongozi wakisikiliza maelezo kwa makini na vijiji kutoka mikoa mbalimbali wakibadilishana uzoefu. Huu si mkusanyiko wa kibiashara tu, ni jukwaa la kitaifa la mafunzo, maonyesho na matumaini. Na kwa kila hatua kuna ujumbe mmoja: hapa ni nyumbani, mahali ambapo ardhi yetu, maji yetu na wanyama wetu ni hazina ya taifa letu. Tumeamua kutumia maarifa yetu, ubunifu wetu na mshikamano wetu kujenga Tanzania yenye chakula, ajira na heshima. Hii ndiyo hadithi ya Nanenane Nzuguni, hadithi ya uzalishaji, ubunifu na uthibitisho kuwa maendeleo hayaji kwa miujiza, bali kwa kazi, ushirikiano na wazo sahihi mahali sahihi. Na hapa ndipo tulipo nyumbani, nyumbani Nzuguni. Sisi ni Tanzania.